Bwana Malando
Robert.
Robert
Maiwi.
Robert Malando
Maiwi.
Amepata kura 61.
Na maneno mengi, nilikuwa napenda kusema kwamba kwa sasa nianze kutoa maelekezo tu, kwa sababu ndo kazi ulizonipa. La kwanza, wale wenye viti ambao wilaya zao wajumbe wamepungua, naomba mkakae sasa mliochaguliwa kwenye wilaya kuzijaza hizo nafasi. La pili, safari hii tunafanya kazi kwa maandishi. Nimewaambia nilikuwa katibu mikoa miwili Mwanza na nimekuwa katibu hapa. Tunahitaji kwenda kwenye utaratibu wa kuwekea vizazi vijavyo vya wachimbaji vikute kumbukumbu imetoka vizuri. Katibu wangu hana shida, mtamkuta yeye atapokea taarifa zenu. Lakini lingine, tusihojiane hela, sasa tulipe ada, tulipe ada za chama ili tuimarishe mapungufu yote yaliyokuwepo.
Vinginevyo ni waombe wachimbaji wenzangu, chimbeni mpate pesa, punguzeni migogoro sio kwa lazima. Hii ni kitu iko serious na kila mtu anataka kuingia kwenye sekta. Naomba nirudie, ni lazima mlinde sekta hii kwa wivu. Kila mtu, wale walikuwa wanaamini kwamba madini mali ya shetani, sasa wamejua ni biashara. Sasa nyie mkizidisha migogoro isiyokuwa ya lazima, sababu mwenyekiti, kuna migogoro hapa, utakuta tu mtu anagombana vitu vidogo vidogo. Ni waombe mmalize migogoro. Yule mwenye nyacho kata kidogo, waachie wenzako na wenyewe wapate kidogo, maisha yaendelee. Kama kuna jambo kubwa, mkae kama mwenyekiti kamati za usuluhishi wako hapa. Ni aibu, na hiyo ndo nawaacha nayo na maneno yangu ya mwisho, ni aibu kwa je mmejichagua kwa wingi huu, alafu kutokee mgogoro tusikie watu wameenda mahakamani. Ni aibu. Yaani mmekuja kuchagua ili iweje? Yaani kikubwa hapa mlichokuja kuchagua ni kutatua migogoro, lakini kuishauri ofisi ya madini pale ambapo unadhani kwamba sio sahihi, kwa staha.